Kuwa kati ya wasanii ambao tutakuwa tuna perform mwaka huu. Always nimekuwa na look forward kwa ajili ya kuweza kuperform. Nafasi imekuja, niko thrilled, lakini najiandaa kutoa burudani nzuri na ambayo itawafurahisha nyie na itaniridhisha mimi kwa kile ambacho miaka yote nimekuwa nikitarajia. Swala la kustop unyanyasaji ni kitu ambacho mimi mwenyewe nakifuatilia kwa ukaribu na nitashiriki kwa namna yoyote ile ambayo nitahitajika kuweza kupaza sauti, ingawa tayari napaza sauti katika seti yangu. Tayari nina wasichana ambao ni upcoming artists, sababu njia moja ya kuzuia unyanyasaji ni kuwa empower au kuwapa nguvu wale ambao wanafanya nao kazi wa jinsia ya kike, na mimi nao na watakuwepo, mmoja wao nimekuja naye hapa, yuko Chantel, yuko Chite pia, na tutaendelea kufanya kazi kwa pamoja. Nashukuru kwa opportunity, tukutane Zanzibar. I am not alone, I'm not a conscious rapper, but I consciously rap, bruh. The consequence of rapping be taking my conscience that far. So consequently, I rap precisely, never subpar. Precise raps go besides me, he who raps hard. Wengine unasema na nata ni kama ngwea madini kadogo mwenda wazimu wa mso rare. Swaga kajo makini kayara ndo natokea, but huyu ni mimi one and only, hakuna cha spare. What?
Can't get enough of it. I can't get enough of it.
Just like an addict.
I can't get enough of it. We do it for the love of this.
Ni mara yetu ya kwanza sisi kupata nafasi hii kama The Mafik toka tumeanza kuwepo mwaka 2018 kama group, na niko excited sana na hii kwa sababu ni platform kubwa sana ambayo nadhani ni asilimia wasanii wengi au wanamuziki wengi wanatamani kupata nafasi hii. Kikubwa ni kwamba tunashukuru kwa nafasi. Kikubwa kutoka kwetu sisi ni burudani na hamasa ambayo tunahitaji. Tunashukuru kwa nafasi, Mwenyezi Mungu awabariki sana.